Hebu sema umaskini utakufanya usimtumikie Mungu vizuri. Haleluya. Tulisoma kwa habari ya yule tajiri alikuwa analeta watu kwenye harusi yake. Anasema aliwaendea matajiri kwanza, watu wenye mashamba, watu wenye biashara. Walipokataa ndio akasema wakatafute maskini. Kwa hiyo ufalme wa Mungu haukudizainiwa kwa ajili ya maskini, ulidizainiwa kwa ajili ya matajiri. Wakikataa matajiri ndio wanakuja kwa maskini. Kwa hiyo wasipokataa, haleluya. Haleluya. Wewe mwenzako usisubiri mpaka wakatae. Wewe uwe mmoja watakao alikwa. Haleluya. Kwa nilikaa kwenye concept ya namna hiyo, kutaka kuondoa ule misimamo kwamba kanisa la kwanza tulisoma, tunaona sema Yesu ana sehemu ya kulala, tulionyesha Yesu alikuwa na nyumba yake, sinakumbuka. Tulisoma jana kwenye Yohana 1:38, Yesu anawaambia wanafunzi, njooni niwaonyeshe ninapokaa, alafu wakaenda wakakaa kwake. Haleluya. Kwa masuala kusema tutaki kuwa na nyumba nzuri, tulikataa. Biblia inasema utakapojenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, ndipo mkumbuke Bwana Mungu wako. Usijipunguzie aina ya majaribu. Kuna jaribu inabidi uwe nalo ukiwa na hela. Sasa wewe huna hela. Haleluya. Hebu sema Yesu hakuwa maskini. Aliishi kama maskini, lakini hakuwa maskini. Anasema ameamua kuishi maskini ili tuwe matajiri, lakini maanisha Yesu alikuwa maskini. Niliwaambia siku ile sio kwamba alikuwa hana hela ya boti alipotembea juu ya maji. Biblia inasema alishuka kwenye mlima akakuta hakuna chombo. Kwa hiyo ikabidi apige zake tu mwendo juu ya maji. Ila angekuta kuna chombo angelipia. Haleluya. Haleluya. Sasa leo niko hapa kukupa kanuni mbalimbali ambazo zitakusaidia kufanikiwa sio tu kwenye uchumi, kwenye huduma, kwenye elimu, kwenye kila kitu ambacho inabidi ufanikiwe. Hatutakiwi kanisa ambalo halina matokeo, kanisa ambalo halina mafanikio. Tulisoma kwenye kitabu cha Yohana 15:8 inasema ndivyo Mungu hutukuzwa kwa vile mnavyozaa sana. Mungu hatukuzwi kama hatuzai sana. Mungu hatukuzwi kama eti tuna hela ndogo. Mungu hatukuzwi kama tuna memba wachache kanisani. Mungu anatukuzwa tunapozaa sana. Mungu anatukuzwa tunapofanikiwa sana. Mungu anatukuzwa tunapokuwa na hela nyingi. Haleluya.